Mashabiki wanafata matokeo mazuri. Mashabiki hawafati kutazama tu aina ya mchezo ambao nyinyi mnaocheza au hawafati ugeni wa timu ambao wanaokuja nao, kwa maana Sudan ni wageni. Kwa hiyo washabiki hawaendi pale uwanjani kwa ajili kwenda kutazama wageni. Mashabiki wanaenda kufuata matokeo, na tumekuwa na tabia hiyo ambayo toka miaka na miaka na miaka, kwa maana ya mashabiki wetu sisi sio watu wa kwenda kufuatilia football, yani kufuatilia tu mpira unapochezwa. Wanataka kwenda kushangilia magoli. Sasa kama magoli hayafungwi ni ngumu sana kumuona mshabiki yoyote uwanjani. Tunatoa mifano kwa Simba na Yanga kwa sababu asilimia kubwa katika michezo ambayo tunaiona Simba na Yanga ikicheza wanapata ushindi. Watamzungumzia Joshua Mutale, leo watamzungumzia Ateba, leo kesho watamzungumzia Prince Dube au Baleke. Hao wote wanazungumziwa ni kutokana na siku ya mchezo walifunga magoli. Lakini ukitazama timu yetu ya Tanzania ambayo tumekuwa tunaambiwa tuende uwanjani, tunatakiwa kwenda uwanjani, asilimia kubwa tukienda uwanjani imekuwa ikituangusha. Ndicho ambacho kinaenda kuwaathiri hata hao mashabiki ambao wanatamani kwenda lakini wanahofia matokeo ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Kwa hiyo upande wa afisa habari Clifford Ndimbo, hata mimi pia natamani sana tuende uwanjani, na mimi naendaga uwanjani mara nyingi, lakini matokeo yamekuwa yakituangusha, inapelekea mashabiki kubaki tu kuangalia kwenye television, kwa sababu ukitazama gharama za kwenda uwanjani, ukiondoa tiketi ambayo unanunua, japo wametoa uhuru wa kuingia bure, lakini kuna gharama nyingine ambazo wewe utakuwa unazitoa.
Mara ya mwisho ni Inabidi usafiri ule na vitu vingine mfano hivi.
Kuna chakula, kuna nini na nini. Kwa hiyo kuna wakati tukikaa peke yetu na kuzungumza lile jambo la ukweli, matokeo ni jambo ambalo litamshawishi shabiki yoyote yule aweze kwenda uwanjani.